Jambo kubwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba hii miradi ya TACTIC Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama unavyojua aliisambaza kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza nimeacha wamemaliza kutengeneza mradi wao wa TACTIC kwa halmashauri mbili zote za Ilemela na Nyamagana, na nilipokuja Morogoro nikakuta mradi wa TACTIC huu hapa Morogoro. Kwa hiyo ni mradi ambao una lengo pamoja na mambo mengine kuleta urahisi wa miundombinu. Hapa tuna kilomita 12 ambazo ni nyingi, lakini kwa hali ya Morogoro mahitaji ya miundombinu ya barabara ndani ya Morogoro bado ni makubwa sana. Na Mheshimiwa Waziri, hata tukienda kwa upande wa pili wa Morogoro utaona kuna miradi mingine mingi ambayo inaendelea, lakini bado tuna miradi mingine ambayo tutamuomba Mheshimiwa Rais, tunajielekeza, tumepata mingine, lakini pia tuna mpango wa kuelekea kuomba miradi mingine kupitia TARURA kwa miradi ya ndani. Kama alivyosema mstahiki meya, lengo letu kwa uwekezaji wote unaopita Morogoro ni kwamba tuipandishe hadhi mkoa wa Morogoro tufike hadhi ya jiji. Na Mheshimiwa Waziri, tunaamini kwamba tuko kwenye mwendo mzuri wa kuelekea kwenye jiji. Tuna uwekezaji mkubwa sana ambao unafanyika Morogoro wa viwanda, ambao haswa umekuja haswa baada ya kwamba sasa swala la umeme wa uhakika upatikanaji wake, yani inflow ya umeme ndani ya Morogoro ni hauna mashaka. Sasa hivi tunapambana na miundombinu kama hivi na kadhalika na nini, lakini umeme hauna mashaka.
Serikali yenu inawajali, serikali yenu inajua nini mnakitaka. Serikali yenu inashauriwa na baraza la madiwani. Tukitaka kuleta fedha Morogoro, madiwani wa kila halmashauri wao wanasema katika dhiki zetu maji, wengine wanasema barabara, wengine wanasema tuanze na shule, kwa sababu halmashauri zinahitilafiana. Morogoro nyie ni mji ambao unapanuka. Zamani wakati mimi nasoma, siku nyingi, wengi vijana mlioko hapa hamjazaliwa. Nilipita Morogoro mara ya kwanza 66, nilienda Mzumbe pale ndugu yangu alikuwa anafanya Local Government Training Center Mzumbe. Mji wa Morogoro mpaka na stendi ulikuwa ng'ambo kule, huku barabarani huku yalikuwepo majengo ya middle school zamani, ikiitwa nini, shule ya msingi ile kutoka mjini Msamvu. Majengo mwisho yaliishia pale Msamvu, lakini leo mnaweza mkaona ukifika huku barabara kuu majengo yamepanuka, majengo yameongezeka, watu wameongezeka. Watu wakienda kukaa eneo jipya, manake wanataka maji, wanataka barabara, wanataka umeme. Ndio maana serikali yenu kwa kushauriwa na baraza la madiwani, kwa kushauriwa na kamati ya maendeleo ya mkoa wenu, tukatoa fedha kutengeneza barabara hii ya lami, tukatoa fedha kujenga stendi inayokusudiwa. Tunawaombeni sana mutunze miundombinu. Najua binadamu ni watu wa ajabu. Unafanya jambo zuri la heri la kuwasaidia watu wote, na huyu mwenyewe anayefanya hujuma anajua linamfaa, wanakwenda wanaiba miundombinu, wanakwenda kuuza kama chuma chakavu. Sikubali, mkiwaona watu wa aina hiyo muwafichue. Leo tuko macho, tunalinda reli ya kwenda kasi. Wako watu badala ya kusema la, tumepiga hatua, wanavizia chuma chakavu, wanataka waibe.
Siruhusu watu wa aina hiyo, na ukiwafahamu, wala si lazima ijulikane kama wewe ndio umetupa habari. Nenda kimya kimya kwa OCD, kwa mkuu wa wilaya, TAKUKURU, kenda kwa mkuu wa mkoa, mzee, mimi nimekuja, taarifa nilizonazo hizi hizi hizi, fuatilieni. Wewe umemaliza.